Leo hii naianza simulizi nzuri kabisa, moja kati ya gwiji aliyewahi kutokea duniani na jina lake linatambuliwa leo mpaka kesho. Simulizi inayomuhusu Sir Isaac Newton, moja kati ya genius mkubwa sana kuwahi kutokea hapa duniani. Katika simulizi hii tutaangaza mambo mengi sana kuhusiana na mtaalamu huyu Sir Isaac Newton. Jina langu ni Jose T. Smile, mzee wa Penta City Tunorio, mzee wa jicho la upendo.
Newtonian age, and it was premised on the concept that everything, virtually
Sir Isaac Newton alizaliwa Disemba 25 ya mwaka 1642 na alifariki Machi 20 mwaka 1726. Huyu hapa alikuwa ni mwanafizikia, mwanahisabati, mwanateolojia na mwanafalsafa asilia ambaye amekuwa na ufunguo muhimu katika ulimwengu wa kisayansi. Newton aliweza kuvumbua kanuni ya mwendo, kanuni ya nguvu za mvutano pamoja na kanuni nyingine nyingi sana. Ni moja kati ya mtu maarufu sana duniani aliyezaliwa siku ya sikukuu ya Krismasi na alizaliwa miezi mitatu baada ya kifo cha baba yake ambaye alikuwa ni mkulima mwenye mafanikio makubwa aliyejulikana pia kwa jina la Isaac Newton. Sir Isaac Newton alizaliwa njiti, jambo ambalo lilipelekea kukua akiwa na siha mbaya, lakini mama yake alimlea katika mazingira mazuri ambayo yalimkuza Newton bila kushambuliwa na magonjwa. Akiwa na umri wa miaka 3, mama yake aliolewa kwa mara ya pili na akaenda kuishi na mume wake mpya aliyejulikana kwa jina la Reverend Barnabas Smith, ambapo alimwacha Newton mikononi mwa mkunga mmoja aliyejulikana kwa jina la Margaret Aiscoe. Akiwa kijana, Isaac hakumpenda baba yake wa kambo na akajenga uadui dhidi ya mama yake kwa kuolewa na baba huyo, hata akadiriki kutoa kauli kuwa angeweza kuwachoma kwa moto wote ndani mpaka wafe. Mama yake Newton alipata watoto watatu kutoka kwenye ndoa yake ya pili, na ilisadikika Newton hakuwahi oa mpaka mauti yake ilipomchukua mnamo tarehe 20 mwezi Machi ya mwaka 1726. Akiwa na umri wa miaka 12 peke yake, Newton alianza masomo yake kwenye shule ya kifalme iliyojulikana kwa jina la Grantham, ambapo ilikuwa ikifundisha Kilatini na sio hisabati. Baada ya muda mfupi aliondolewa kwenye shule hiyo na akashinikizwa na mama yake warejee kwenye shughuli za kilimo kama baba yake, lakini Newton alichukia sana hiyo kazi. Henry Stokes ambaye alikuwa ni mwalimu wa Newton alimshauri mama yake Newton kumrudisha kijana wake shuleni ili akamilishe masomo yake, na mama yake alikubali. Newton alifanya vizuri kwenye masomo yake na akaongoza kwa muhula ule. Mwezi Juni mwaka 1661 alijiunga na chuo cha utatu wa Cambridge kwa shinikizo la mjomba wake Rev William, ambapo alihitimu mwaka 1664. Wakati mwingi alionekana na notebook iliyokuwa imejaa maswali mengi yaliyokuwa yanahusu falsafa za kimakanika. Mwaka 1665 alifanikiwa kugundua binomial theory na akaendelea kugundua kanuni za hisabati. Muda mfupi baada ya Newton kuhitimu degree BA mwaka 1665, chuo kilifungwa kwa muda ikiwa kama ishara ya awali kwa chuo hicho kuporomoka kitaaluma. Newton aliendelea kujisomea akiwa nyumbani na taratibu alianza kuona mafanikio katika nadharia ya mahesabu na sheria ya mvutano. Mnamo Aprili ya mwaka 1667 alirudi chuoni Cambridge. Maisha ya kihisabati. Kazi ya Newton ilikuwa kupanua uwezo wake katika nyanja zote za kimahesabu, na ndoto yake ilitimia sawia, ambapo akawa mwalimu wa hisabati na somo lake likajulikana kama Fluxions na Calculus, kazi ambayo ilionekana rasmi mnamo mwaka 1669 katika mswada ambao ulitolewa kwenye magazeti mbalimbali katika mwaka huo. Mnamo mwaka 1669 mwalimu wa Isaac Newton aliyejulikana kwa jina la Isaac Barron alimwandikia barua John Collins na mwezi Agostini ikisema, Newton ni mwanafunzi wangu ambaye ana uwezo mkubwa wa kiakili, yani ni genius ambaye sijawahi kuona. Kitabu cha kwanza alichokiandika Newton kilichoitwa Newton's Principia Itself. Baadaye Newton aliingia mgogoro na Leibniz ambaye pia alikuwa ni mwanahisabati na mwanafalsafa Mjerumani. Mgogoro huo ulitokana na mgongano wa kimaendeleo wa sayansi ya mahesabu kwa wakati huo. Historia inasema Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni nyingi za kimahesabu ambazo alianza kuzitoa rasmi na kuanza kutumika kwa Kwa mwaka 1684 zaidi ya Newton. Newton yeye ambaye kanuni zake zilitolewa mwaka 1693 bado inaendelea kufafanua kuwa pamoja na kwamba Leibniz alitangulia kuvumbua kanuni za kimahesabu na ambazo nyingi hadi leo zinatumika kwenye nchi za Ulaya, lakini bado vitabu vyake vilishindwa kuunda kanuni ya calculus ambayo ni Newton peke yake alidhihirisha kwenye kitabu chake pekee, na ni ambayo ilionekana kwenye kitabu chake cha kwanza kilichoitwa Newton's Principia Itself kilichotolewa mnamo mwaka 1687, na baadaye akatoa kitabu kingine kilichoitwa De Motu Corporis in Gyro. Kwa tafsiri yake kilijulikana kama On the Motion of Bodies in Orbit. Na kanuni yake ya calculus Newton alichelewa kuitoa rasmi kutokana na kuogopa utata na upinzani uliokuwepo kipindi hicho miongoni mwa wanasayansi. Baadaye akawa rafiki mkubwa kabisa wa Nicolas Fatio, hiyo ikiwa ni mwaka 1691. Daily alianza kuandika kitabu cha pili cha New Vision cha Newton's Principia na mahusiano ya kanuni ya Leibniz, ambapo ilikuwa ni mwaka 1693, lakini kitabu hakikukamilika kwa sababu ya mahusiano yake yeye na Newton yalififia ghafla. Kuanzia mwaka 1699 ulizuka mgogoro mkubwa sana kati ya Newton na Leibniz, ambapo wafuasi wa Newton walimtuhumu Leibniz kuwa amenakili masomo na kanuni za Isaac Newton, lakini baadaye alikuja kudhihirika kuwa ni Newton ndiye aliandika masomo yaliyohusiana na hotuba ya Leibniz, jambo ambalo liliendelea kuzua utata, kitu kilichopelekea uhai wao kuwa mashakani. Na baadaye Leibniz alifariki dunia mnamo mwaka 1716, na bado kifo chake kilihusishwa mgogoro uliokuwepo baina yake na Newton. Newton alipopata masters akawa mwalimu wa utatu usiogawanyika ambayo ilikuwa ni mwaka 1667, na alikula yamini kuwa atajikita kwenye theolojia kama somo lake kuu na atafanya shughuli za kimungu pale atakapopata amri kutoka kwa viongozi wake wa dini. Kwa kipindi hicho mwalimu yeyote wa chuo cha Cambridge alilazimika kuwa mtumishi wa dini, yani mhubiri au padri katika kanisa la Anglikana. Newton aliwahi kuwa mbunge katika nchi ya Uingereza kupitia jimbo la chuo cha Cambridge mnamo mwaka 1689 hadi 1690 na kupitia mwaka 1701 hadi 1702, na baadaye akawa kansela wa masuala ya fedha. Uchumi wake ulikuja kuporomoka kwa kasi mara baada ya kampuni yake ya Bahari ya Kusini ilipokufa. Kampuni hiyo ilijihusisha na biashara ya watumwa. Alipoteza takribani dola za Uingereza 20,000. Kifo karibu kabisa na mwisho wa maisha yake, Newton alihamia Cranbrook Park karibu na Winchester akiwa na familia ya mpo wake, na akaishi huko mpaka mauti alipomkuta mnamo tarehe 20 mwezi Machi mwaka 1727. Mpo wake Catherine Barton alimpenda sana mjomba wake na alimsaidia tangu alipoanza kuugua mpaka kifo chake. Enzi za uhai wa Isaac Newton, Newton mwenyewe aliwahi kumwandikia barua mpo wake juu ya upendo mkubwa kwake anaumuonesha kwa muda mfupi baada ya kupona ugonjwa wa ndui. Newton alififia usingizini usiku wa kuamkia tarehe 20 Machi 1727 huko London, Uingereza, na akazikwa Westminster Abbey. Mara baada ya kifo chake, nywele mwili wake ulichunguzwa kwa makini na baadaye iligundulika kuwa nywele zake zilikuwa za asili ya mercury. Isaac Newton hakuwahi kuoa kabisa katika maisha yake yote na hakuwahi kuwa na mahusiano yoyote ya jinsia tofauti. Hii ni kutokana na mwandishi kutoka Uingereza aliyehudhuria mazishi yake. Habari kubwa za kuaminika kutoka kwa mwanahisabati Charles Hutton, mwanauchumi John Maynard na mwanafizikia Carl Sagan wanadai Newton alikufa bila kukutana na kimwili na mwanamke yeyote. Mwanahisabati Joseph Louis aliandika kuwa Newton ni mwanasayansi genius mno ambaye amewahi ishi duniani. Akatoa na baadhi ya semi za Newton enzi za uhai wake. If it have seen further, it is by standing on the shoulders of giants. Yani, kama ninaona mbali basi nimesimama kwenye mabega ya jitu. Mnamo mwaka 1816 lilipatikana jino ambalo linasemekana lilikuwa ni la Newton na lilipigwa mnada kwa dola za Uingereza 730 au dola za Kimarekani 3633. Na mnamo mwaka 2001 ilibainika kuwa thamani yake iliongezeka na kufikia dola za Uingereza 25,000 au dola za Kimarekani 35,700. Mnamo mwaka 1701 Newton aliandika kueleza kuhusu sayansi ya kibiblia na kufafanua kuwa mwisho wa dunia itakuwa si chini ya mwaka 2060. Akaongeza kuwa hiki kilichoandikwa sipangi kuhusu mwisho wa dunia, ila ninayaandika haya ili kuwathibitishia wale ambao wanabisha juu ya kuwepo kwa mwisho wa dunia. Mwisho ni kwamba kazi ya Isaac Newton imekuwa ni kielelezo cha masomo mengi ya sayansi ulimwenguni kote. Hii ni juhudi ya maarifa ya mtu mmoja peke yake ambaye anakumbukwa na ataendelea kukumbukwa vizazi hata vizazi. Jina langu ni Jose T. Ismaili, mzee wa Penta City Tunorio, mzee wa Jicho la Upendo. Ingia YouTube andika Jicho la Upendo. Ingia TikTok andika Jicho la Upendo kufuatilia simulizi zangu nyingi sana ambazo ninakuletea.